Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
E bwana mtazamaji wa Majanta Online TV, kama ni mara ya kwanza pengine unaitazama, basi hakikisha una subscribe, una share, una like na comment ili uwe wa kwanza kabisa kuweza kupata taarifa zote ambazo zinaendelea. Tunafahamu kulikuwa na sakata kubwa kabisa likimhusisha nyota raia mwenye asili ya raia wa kule nchini DRC Congo ambaye ni Cesar Manzoki, na sasa hivi anakipiga kunako kikosi cha Vipers ya kule nchini Uganda. Sasa mambo yalikuwa ni mengi sana, mambo yalikuwa ni mengi sana kwamba huenda nyota huyo akatimkia kunako kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, na baadaye zikasambaa taarifa za kutosha kwelikweli kwamba nyota huyo tayari ameshaweza kumalizana na wananchi Young Africans mara baada ya kuweza kumwona Engineer Hersi Said ambaye sasa hivi ni rais wa kikosi hicho amepiga picha, ameposti picha na Cesar Manzoki, na baadaye taarifa zikataja kwamba tayari wameshaweza kumalizana na uongozi wa Vipers. Na ikumbukwe huko mwanzoni Simba Sports Club walionekana kulishindwa dili kutokana na Vipers uongozi wao kuweza kuhitaji takriban milioni 400 hivi 66 ya Kitanzania ili kuweza kumwachilia Cesar Manzoki ambaye mkataba wake unatamatika mwezi wa 10 huu. Sasa baadaye taarifa zikaendelea kueneo hivyo, lakini kwa sasa taarifa za chini chini inasemekana kwamba tayari wekundu wa Msimbazi Simba wameshamalizana na nyota huyo kwa kulipa shilingi milioni 230 za Kitanzania kuweza nyota huyo kutimkia kunako kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, kwa sababu taarifa za chini inasemekana kwamba Cesar Manzoki aliweza kugomea pia kuendelea na mazoezi katika kikosi chake cha Vipers, kwa sababu Vipers ilionekana kwamba wanazuia dili la yeye kuweza kuja nchini Tanzania kuweza kushiriki kandanda ligi kuu NBC Tanzania Bara, moja kati ya ligi bora kabisa ambayo inapendwa pia na wachezaji wengi sana. Sasa baada ya Cesar Manzoki kuweza kugomea kufanya mazoezi pamoja na wachezaji wenzake katika kikosi hicho, lakini pia kucheza mechi ambazo zilikuwa zikiendelea katika kikosi hicho, baadaye inasemekana uongozi wa Vipers ukaruhusu kwamba wacha Cesar Manzoki aweze kuondoka, na baadaye ndio wakaweza kukaa mezani sasa na viongozi wa Simba Sports Club na kuweza kukubaliana kulipa shilingi milioni 230 ya Kitanzania ili kuweza kunasa saini ya nyota huyo raia wa Kongo pale ambaye sasa hivi anakipiga soka nchini Uganda kunako kikosi cha Vipers, ambaye tunafahamu pia uwezo wa Vipers. Tuliweza kushuhudia pia siku ya Yanga Day waliweza kuingia nchini Tanzania kwenda kumenyana na wananchi Young Africans na wakatia doa katika shughuli ile ya sherehe za Young Africans. Bwana, taarifa ziko hivyo, kwa hiyo huenda tukamwona Cesar Manzoki akatambulishwa hivi punde tu kunako kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Komenti yako naionaje? Vipi ujio wa Cesar Manzoki unaweza ukaleta tija katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba ambacho kinaonekana kocha Zalan naye ameonekana kwamba Zalan Maki, kocha huyo wa wekundu wa Msimbazi Simba, kwamba wachezaji wengi wa wekundu wa Msimbazi Simba wanakataliwa ikiwemo Clatous Chota Chama mwamba wa Lusaka. Bwana, endelea ku drop comment yako pia. Hii ni Majanta Online TV, hakikisha una subscribe, una share, una like na kucomment.
Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.